Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Tunamtukuza Muumba kwa ajili ya Baba halisi. Baba halisi, tumekuelewa uzao wako, tuko tayari kutii kila ulichotuambia. Tuna hakika na wewe, tunapokea yale uliotutamkia sasa hivi kwa damu safi na nyeupe. Kwa uwepo wa Baba halisi kama alivyotamka, ni zaidi ya Zaburi 133 mstari wa 3. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa moja ya chanzo halisi, wakae kifamilia, ni kama mafuta yashukayo kutoka kwa chanzo cha sauti yanayofika mpaka kwetu sisi uzao. Heri na hakika ya sauti ni zaidi ya Zaburi 55 mstari wa 11, ya kwamba sauti ya Muumba haimrudii bure. Alichotamka chanzo cha sauti kwamba tusubiri asubuhi ya leo, chochote tunachohitaji tunapokea mahali hapa, na kuna jambo muhimu kubwa ambalo Muumba anakwenda kutenda, utaliona sasa hivi kwa damu safi na nyeupe. Zaidi ya Isaya 43:18-19 inasema kwamba Muumba anakwenda kutenda jambo halisi. Je, hamtaliona? Sisi tunaliona. Anasema anatengeneza barabara mahali ambapo hapana barabara. Leo kwa sauti ya chanzo cha sauti, jambo lolote gumu lililowahi kuwa kwako, leo Muumba analitatua kwa damu safi na nyeupe. Una mashtaka ya aina yoyote, Muumba asubuhi ya leo anatatua. Una kesi ya aina yoyote, Muumba asubuhi ya leo anatatua. Mahali popote ulipokuwa huzai, leo unazaa. Ulikuwa hujaolewa muda mrefu, leo unaolewa. Ulikuwa hujapata unachokitaka mtaji, leo unapata mtaji kwa damu safi na nyeupe. Kwa hii sauti ambayo chanzo cha sauti ametutamkia asubuhi ya leo, kila mmoja awe na kinywa cha shukurani, awe na moyo wa shukurani, awe na tumbo la shukurani, awe na kiuno cha shukurani, awe na utayari wa shukurani. Paza sauti, mwambie chanzo halisi na kushukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kuinua na kutukuza na kurudishia wingi wa sifa, heshima na utukufu ni zako. Kwa damu safi na nyeupe tunakuinua asubuhi ya leo kwa sauti mzuri ambayo umetutamkia mahali hapa kwa utukufu wako. Kwa damu safi na nyeupe tunakuinua. Hakika wewe ni muumba mwema, mwaminifu, unayetawala majira moja halisi. Tumeona ufalme wako ulioliliwa majira zote, majira moja halisi ni halisi. Kwa utukufu wako tunapokea sauti ambayo chanzo cha sauti ametutamkia, tuna hakika nayo kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Shukuru, sema chanzo halisi cha mema na mazuri, tunakuinua asubuhi ya leo. Wewe muumba uliyekaa mahali pamoyo, ulionyenyekea na kutubu, tunakuinua kwa ajili ya mamlaka ya chanzo cha sauti iliyosimama mahali hapa asubuhi ya leo kwa damu safi na nyeupe, mamlaka iliyopitia ndani ya tumbo la utajiri na huduma ya uhai ikituhudumia na udhihirisho ambao tunauona mahali hapa asubuhi ya leo, na utimilifu wenye mwendelezo kwa kila kitu ambacho tumetamkiwa kinatimia, na uaminifu wa kila kitu kwenye uhalisia na uumbaji wote. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tuko tayari kusikia kile ambacho chanzo cha sauti ametuandalia kuanzia sasa. Kwa damu safi na nyeupe tunakuinua chanzo cha mema na mazuri. Hakika tunaona utukufu wako, ukuu wako, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako, hata baraka zako asubuhi ya leo kwa damu safi na nyeupe imekuwa hiyo. Basi nikuruhusu upate kiti ukae. Sauti inasema utimilifu wa sherehe ya kumtolea muumba wetu malimbuko ya moyo kwa malango 10 na kusimika rasmi umilele wote, zaidi ya Kutoka 12:14. Ni uheri wa ajabu ambao tumeupata majira hii moja halisi ni majira ambayo uumbaji na uhalisia wote umekubali kuwa limbuko la moyo mbele za chanzo halisi. Tumekuwa na malango 10 ya kumtolea muumba wetu malimbuko ya moyo. Malango 10 ni utimilifu wa muumba mwenyewe unaofuta mtambo wa 7 ambao ulikuwa majira 7, ambao ulihukumu kila mmoja atendaye kwa haki na ulihukumu kila kitu chake au safu yake, ambapo kwa huo mtambo hakuna aliyesalimika bila kwenda utumwani. Mtambo huo ulimfanya kila mmoja aende utumwani, hata kama alikuwa mtakatifu kiasi gani na hata kama alikuwa na haki kiasi gani, ilikuwa lazima kwenye utumwa aende. Na hata Ufunuo alipotuchezea mchezo, tulipojiona kwamba tutaweza kumtoroka, ilikuwa hatukuweza kumtoroka kwa majira 7. Tulilazimisha kuweka 8 na 9 hayo malango, lakini hatukufanikiwa kutoka. Bado tukajikuta tunazunguka mule mule tulimopita, lakini kumbe tulikuwa bado tuko utumwani. Tukajikuta bado tuko chini ya Ufunuo zaidi ya Danieli 7:21, mahali ambapo kila mtakatifu, kila mwenye haki, kila mtume, kila nabii alipojaribu kushindana na adui, adui alikuwa juu yake majira zote. Namba 7 haikumwacha mtakatifu yeyote salama. Pamoja iliitwa ni namba ya ukamilifu, lakini bado shida ilikuwepo katika ukamilifu huo, maana tulikuwa tunakamilishwa kwa mabaya peke yake. Ilipofika level ya mzeituni wa pili, wakili wa Mungu na mpaka mafuta, tulipelekwa kwenye malango 8 na 9. Hata hivyo ilikuwa ni ngumu kuupata utimilifu bado. Na hata alipokuja level ya baba halisi, majira moja halisi ya nafsi ya kwanza, kulikuwa bado na deni la mzunguko wa 8 likidai majira hiyo moja ya nafsi ya kwanza. Na hata kufika majira moja ya moyo halisi ambaye ni chanzo halisi, bado tuliingia na hilo deni, kama inavyosomwa katika Kutoka 12:38. Maana kuna kundi kubwa ambalo lilichangamana na sisi, ambalo sio zizi hili au sio kundi la safari hii. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Ni kundi ambalo lilikuwa linasindikiza madai ya mzunguko wa 8, likitegemea tabia ya dunia kama fisi asivyokata tamaa. Kwa hiyo halikuwa familia moja na Muumba, likidai kama vile Eliya alivyomwachia miaka 1000 kile kijiti, basi iendelee kupeana kijiti, na likasahau kwamba chanzo cha sauti aliapa yeye sio mtume wala sio nabii. Kwa lilifuatilia mpaka kwa baba halisi, kwa kuwa Eliya aliachiwa kijiti na Yesu ili amalize kwanza kazi za Yesu, ndipo aanze rasmi kazi zake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa miaka 1000. Ilibidi amalize kazi yake kwa miezi 6, na wote tulishuhudia miezi 6 kwa majira ile. Kwa ilipomaliza kazi yake, ikaanza sasa kazi zile za miaka 1000. Na tunaona majira ya Eliya kupokea agizo mwaka 2003 na kunyakuliwa mwaka 2014 ilikuwa ni mzunguko wa miaka 10. Na ndiyo sababu kubwa mjumbe au Eliya alimkataza miaka 1000 kuvaa vazi la hakikazi, Maana kazi ya miaka 1000 ilikuwa bado, na alituambia miaka 1000 atakuja kutenda makubwa mpaka tutashangaa wote. Kwa ilikuwa bado mwaka 2014 alimwachia kijiti miaka 1000, na kweli miaka 1000 ilikuwa lazima amalize kwanza kazi za mjumbe. Lakini pamoja na hayo bado kulikuwa na madai ya mzunguko wa miaka 10 ambayo tangu miaka 1000 alipopokea kijiti cha kukamilisha kanisa mwaka 2014 mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo pamoja alikuwa ni baba halisi, lakini bado kulikuwa na madai ya huo mzunguko wa 8 ambao ni wa kujirudia rudia. Kwa ilikuwa miaka 10 adui lazima ateste, angalie kama muumba yuko sawa au hayuko sawa. Sasa sherehe hii imefuta hayo madai yote kwa damu safi na nyeupe, na ndio maana tunasema ni sherehe pekee, haikuwahi kuonekana popote, haikuwahi kutokea popote, na haikusikika popote, haikuingia kwenye moyo wa yoyote. Sasa ili madai ya dunia yakamilike kwa mtego wa mzunguko wa miaka 10, ilitakiwa watekeza sauti wote, haswa wale wakubwa, tusaini kumkataa baba halisi ili dunia ipate haki ya kukamilisha laana ya kanisa zima. Tunamshukuru muumba wetu ndani ya Chanzo cha Sauti kwa kuwa aliinua kiapo kwa matunda kufuta njia ya muumba kurudi mahali alikotoka, na akasema hatarudi, hata tukamuudhi namna gani hatarudi. Na hilo tumeliona kweli, muumba hakurudi mahali pake pamoja na vurugu zote zilizokuwa zimetendeka. Kwa hicho kiapo kimefanikiwa kulibakiza kanisa salama. Kwa hiyo baba halisi yuko salama, mama halisi yuko salama, mnara mmoja halisi wote wako salama, uzao halisi tuko salama, na watekeza sauti halisi tuko salama. Kwa mtego wa dunia na ulimwengu umefeli. Tupo ambao tulijisazia, muumba alijisazia, ambao hatumpigii goti Baali, hatumpigii goti ufunuo, hatumpigii goti nyoka. Ni majira ambapo Zekaria 14:9 inatimia. Sasa imetimia kwa uhalisia. Ni mahali pa majira moja halisi, ni mahali pa uhalisia moja halisi, ni mahali pa ibada moja halisi. Na ndiyo yeye peke yake muumba. Asubuhi ya leo tunatimiliza kumletea malimbuko yake, na ndio maana unaona kuna bata wapo hapo, kuna kuku wapo hapo. Naelewa pia kuna fedha taslimu tumekuja nazo. Heri ni zaidi ya Isaya 25:9. Ni majira ya kufurahia ukombozi wa Muumba, na ni majira ambayo Muumba amerejeshewa kanisa lake. Ni majira ambayo Muumba amepewa waabuduo halisi, mimi na wewe. Ni majira ambayo Muumba amepata ibada halisi isiyochanganywa na chochote. Ni majira ambayo Muumba amepewa malimbuko yake ya moyo aliyoyatarajia kwa damu safi na nyeupe. Kuanzia nukta hii, yeyote aliyosombwa na mafuriko lazima atarejea. Chochote cha kanisa kilichokuwa kimeibiwa lazima kirejee. Logo ya kanisa, nembo ya kanisa, vazi la kanisa, sura halisi ya kanisa halisi lazima irejee. Tabia halisi ya kanisa halisi lazima irejee. Utayari wa kanisa halisi lazima urejee. Vyote vinarejea leo kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo chochote lazima kikae mahali pake, na ndio maana ya sherehe hii tulioitwa na Chanzo cha Sauti. Ukiwa umekaa kwa ufahamu huo, paza sauti, mwambie Chanzo Halisi na kushukuru kwa kuwa sijapotea, sijapoteza chochote, na leo nazaliwa kwa uhalisia. Twende mbele za Chanzo Halisi. Chanzo Halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kuinua na kutukuza na kurudishia wingi wa sifa, heshima na utukufu kwa damu safi na nyeupe. Na kushukuru asubuhi ya leo nimepatikana, Muumba umenipata, hujapoteza chochote kwangu na mimi sijapoteza chochote cha kwako Muumba. Ninakushukuru, ninakuinua, wingi wa sifa, heshima na utukufu tunakurudishia chanzo cha mema na mazuri. Tunakushangilia kwa kuwa haya yote yametokea kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Sema chanzo halisi cha mema na mazuri, tunakushukuru kwa ajili ya utambulisho ambaye tumetambulishwa na wewe mwenyewe. Kuanzia sasa sherehe hii tunaiona ni ya namna gani. Kwa damu safi na nyeupe tunakutukuza Muumba. Leo tumeelewa ya kwamba umetuita mahali hapa ili kila mmoja aondoke na ile kusudi ambalo Muumba umemkusudia. Kwa damu safi na nyeupe tunakuinua, chanzo cha mema na mazuri tumepokea kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Utimilifu wa sherehe ya kumtolea Muumba wetu malimbuko ya moyo kwa malango 10 na kuisimika rasmi umilele wote. Zaidi ya Kutoka 12:14, tusome mara moja. Kutoka 12:14. Na lango hilo litakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtalifanya liwe sikukuu kwa Muumba wenu, mtaifanya iwe sikukuu katika umilele wenu wote, kwa amri ya Muumba. Muumba anatukumbusha lango la leo litakuwa ukumbusho kwa miaka yote, ukumbusho kwa uzao wote, ukumbusho kwenye maisha yetu yote. Heri, umejibu kidogo. Heri, lango la leo ni muhuri unagongwa wa sherehe hii ambayo kila mwaka lazima ifanyike, na itafanyika tukikumbuka haya malimbuko ambayo Muumba ameyapokea, harufu nzuri ya manukato. Na kupitia hilo Muumba kuna viapo ameapa, umesikia ndani ya chanzo cha sauti. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Kwa hiyo mimi na wewe tuko salama. Sasa kwa nini tufanye sherehe ya kumtolea Muumba wetu malimbuko ya moyo? Tunafanya sherehe ya kumletea Muumba wetu malimbuko ya moyo kwa sababu ya kwanza kabisa, tumetoka utumwani. Tulikuwa na wiki mbili zilizopita, Muumba alikuwa anafanya safu ya kututoa utumwani mpaka mduara wake ulipounga juzi, lango la 26 ilifika malango 14, na ni rasmi sasa tumetolewa utumwani. Na jana tulifundishwa kwa mapana na mtekeleza sauti utulivu ya kwamba utumwa tuliokuwa nao ni wa akili, tukatolewa tofauti utumwa walionao Israeli majira ile na utumwa tuliokuwa nao sisi. Wana wa Israeli walitoka mwilini kabisa, ila sisi tumetoka kiakili. Sasa hivi hatuna fahamu zile za majira zilizopita wala akili ile, tumetoka kwenye nafsi, roho na mwili, ikiwa na maana kwamba sasa hatuyumbishwi tena na chochote, na sasa tunaona fursa nyingi kuliko tulivyofikiri. Mara ya kwanza fursa tulizokuwa tunaziona ni ndogo ndogo, lakini kwa utumwa huu ambao Muumba ametutoa, sasa hivi tutamiliki vitu vikubwa. Na umesikia chanzo cha sauti ametutamkia mahali hapa kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo utumwani haturudi tena, na hii ndiyo iliyotufanya lazima tufanye hii sherehe. Jamani, tufanye sherehe tusifanye sherehe? Tumetoka utumwani. Heri. Ndio maana hata ndugu zetu walikuwa wakifungwa, wakitoka gerezani tunawafanyia nini? Sherehe. Sherehe hii ni zaidi ya mwana mpotevu aliyopotea na kurudi kwa baba yake, kwa sababu alirudi lakini bado alikuwa utumwani. Sisi tumerejea kwa baba yetu, lakini tumetoka utumwani. Vitu vyetu vimerejea, kila uhalisia wetu umerejea kwa damu safi na nyeupe. Na utumwani haturudi tena, hautahangaika tena. Heri. Kwa hiyo tulipotea, tumerudi, tulikimbia, leo tumerejea kwa chanzo cha sauti. Lazima tufanyiwe sherehe. Lazima tufanyiwe sherehe. Lazima tufanyiwe sherehe. Tumechangia chochote? Hapana, sio. Kwa tulipotea, tumerudi, lazima tufanyiwe sherehe. Na baba yetu ametupenda, ndio maana ametuandalia sherehe. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Kwa hiyo tumepatikana waabuduo halisi. Ilikuwa sio jambo dogo, lakini waabuduo halisi tumepatikana. Kwa hiyo lazima tufanye sherehe. Lakini bei yake tunafanya sherehe kwa kuwa tumefanikiwa kupeleka matunda sehemu husika. Tumeanza na Muumba mwenyewe kwa malimbuko ya moyo. Heri. Majira zote hatukufaulu kupeleka matunda sehemu husika, majira saba, sio jamani? Mpaka tulipoelekezwa zaidi ya Torati 12 mstari wa 5 kwamba pana mahali maalum pa kupeleka hayo matunda, na hapo ndipo penye ibada maalum, penye ibada halisi. Tumerejea, tujarejea? Penye ibada halisi wapi? Afadhali moyo mmoja, kiwanja namba. Heri. Hapa ndipo pa kuleta matunda na ndipo tunapofanyia sherehe leo, na utimilifu huo lazima utimie kwa damu safi na nyeupe. Na ndio maana amesema leteni matunda ya kila kitu, matunda yote mahali hapa. Na ndipo mahali tunapoelekeza sura zetu, ndipo mahali penye majibu yetu, lakini ndipo mahali inapopasa tufanye sherehe, na hiyo sherehe inafanyika leo kwa damu safi na nyeupe. Kama tumeleta matunda sehemu maalum, sehemu husika, sehemu iliyokusudiwa na Muumba, leo sahau kukosea, hautakosea tena, hautakoseshwa tena. Na ndio kitu kikubwa kilichokuwa kinatupoteza tusio waabuduo halisi. Sasa hivi tumekuwa waabuduo halisi kwa haya malimbuko ambayo yamegusa moyo wa nani? Wa Muumba. Heri. Naelewa walio mikoani na vituo vingine leo watafanya ripoti za kila kitu ili hayo matunda yajumlishwe mahali hapa kwa damu safi na nyeupe. Heri. Kwa kuwa sasa umeshamuelewa Muumba, umeshaelewa mahali pa kupeleka matunda, na tafsiri ya kanisa ni moyo unayemwelewa Muumba. Kwa hiyo mimi na wewe leo tumekuwa kanisa halisi. Kwa hiyo kanisa halisi linazaliwa leo, safu zinazaliwa leo, biashara yako inazaliwa leo, kampuni yako inazaliwa leo, kiwanda chako kinazaliwa leo, agano lako linazaliwa leo. Kwa hiyo lazima tuweke kumbukumbu hii. Sawa eh? Kumbukumbu hii lazima tuiweke. 18 Tamuzi mpaka 28 Tamuzi. Hiyo kumbukumbu lazima ifanyike, kwa sababu mahali ambapo Muumba amelipata kanisa lake, amepata uzao wake, amepata waabuduo halisi, amepata ibada halisi, ndipo mahali penye uthibitisho sasa wa chanzo cha sauti, mahali penye uthibitisho wa tumbo la utajiri, mahali penye uthibitisho wa huduma ya uhai, udhihirisho wa uhai, utimilifu wa uhai na uaminifu wa uhai. Mahali anapodhihirika uzao halisi na mtekeleza sauti halisi. Na ndipo mahali tunapofanya safu vizuri na jamii na taifa baba, na ndipo mahali panagongwa muhuri kwamba Tanzania ni chanzo cha baraka kwa mataifa mengine yote. Sasa sio kitu kidogo hicho, kwa inapaswa kikumbukwe kila mwaka. Heri.
Wangapi wanafanya birthday mpaka leo? Nyosha mkono wala usione aibu. Heri, hatupo eh? Hatupo. Tupo eh? Sasa hii ni kubwa zaidi. Sawa jamani? Hii ni kubwa zaidi kuliko hata kumbukizi ya kuzaliwa kwako, kuliko hata kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wako. Heri. Kwa hiyo kanisa kwa tukio hili la malango 10 lazima likumbukwe kila mwaka kwa damu safi na nyeupe. Na tunamshukuru Muumba, leo ni lango la kwanza sana. Kwa hiyo kuanzia kesho, lango la nuru moja, lango la kwanza, lango la mwezi Abu ni mwezi wa uhalisia. Kwa yote tuliyotamkiwa, tutakayotamkiwa lazima yatimie kwa uhalisia kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo hizo ndio sababu za ibada ya leo ya kufanyiwa sherehe. Heri. Bado labda hujaelewa kwa nini tunasema pia sherehe hii haijawahi kuonekana na inatakiwa isimikwe umilele wote, iwe kumbukumbu kwenye maisha yetu yote. Tumesoma vizuri Kutoka 12. Sasa nataka nikusomee Kutoka 13 mstari ule wa kwanza. Muumba akasema na chanzo cha sauti akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika uzao wa kanisa, wanyama. Chanzo cha sauti akawaambia uzao, kumbukeni lango hili mliotoka utumwani. Heri, kutoka nyumba ya utumwa kuwa chanzo cha sauti, chanzo halisi aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mikono yake. Hatukutoka utumwani kwa akili zetu. Heri. Hatukutoka utumwani kwa maarifa yetu. Hakuna aliyewahi kutoka utumwani akatoka utumwani, kwa sababu bado asili, roho, mwili, nafsi vilikuwa bado vimetukamatia. Lakini Muumba mwenyewe ndani ya chanzo cha sauti, kwa safari aliyoifanya, ndiyo tumetoka utumwani. Na kama unakumbuka lango la kwanza, chanzo cha sauti alipotangaza safu, na ndio lango la kwanza alitangaza kanisa limetoka wapi? Utumwani. Heri. Mwambie mwenzako, sio akili zako zilikutoa utumwani, sio ufahamu wako, sio ujanja wako. Kuna aliyelipa gharama kukutoa hapo. Kwa hiyo leo lazima tufanye hiyo sherehe. Heri. Na leo hiyo sherehe inasimikwa kwa sababu leo ni majira sahihi. Tupo ndani ya utimilifu wa malango 10 ya kumletea Muumba malimbuko ya moyo. Na malimbuko ni mjumuisho wa matunda yote. Ndio maana kipindi kile ilitakiwa hata mshahara wa kwanza wote lazima ulete wapi? Ndio uliokuwa umejumuisha matunda ya chanzo halisi, shukrani, kila kitu. Heri. Sasa chanzo cha sauti alituambia malimbuko haya ni zaidi. Heri. Kwa hiyo Muumba ametupa kuleta kwa uaminifu, na ambaye ukuleta lete hayo malimbuko. Heri. Na leo umekuja nayo, lete hayo malimbuko. Muumba anasimamisha ili agano umilele wote kwa damu safi na nyeupe. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa kwanza, na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi ya kupayo Muumba wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi akupayo Muumba wako. Heri.
Tumepata urithi, hatujapata urithi? Kwa hiyo kama tumepata urithi, manake lazima nguvu ya kumtolea Muumba iwepo kubwa zaidi. Heri, kwa sababu unakwenda kupata baraka sio chache. Sawa jamani? Muumba ni mwaminifu, hakuwahi kudanganya. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Kwa hiyo namtukuza Muumba. Leo unarithishwa nchi, unarithishwa ardhi, unarithishwa biashara, mashamba na uzalishaji wote. Kwa hiyo wingi wa kumtolea Muumba matunda lazima uwepo. Kwa hiyo mwakani majira kama hii, na hakika hili jengo litakuwa dogo kwa malimbuko. Na ndio maana chanzo cha sauti alipopata sauti ya kufanya hii sherehe, ule muda hakusita, aliandika barua muda huo huo na kututumia wote. Hata mwenyewe imeingia nuruni barua nimeisoma. Kwa hiyo namshukuru Muumba, leo tumevushwa kwa damu safi na nyeupe. Heri. Kwa hiyo kwa sauti hiyo, mimi na hakika mwakani sisi sio wa kawaida. Kwa sauti hiyo hukumiliki kampuni utamiliki. Kwa sauti hiyo ukimiliki mashamba makubwa utamiliki. Hukumiliki viwanda utamiliki. Chochote ulichohitaji utakimiliki. Chanzo halisi amesema hayo kwa damu safi na nyeupe. Heri. Kwa kuwa matunda ya limbuko yanabeba uhalisia wa matunda yote. Kwa hiyo leo tunatoka utumwani, mahali tulipokuwa tumesalia, na hicho kitu kimetimia juzi. Sasa vazi la mateso kwako hakuna tena, vazi la utumwa kwako hakuna tena, vazi la kuwambwa msalabani kwako hakuna tena, vazi la kutemewa mate kwako hakuna tena, vazi la kusulubishwa kwako hakuna tena. Na hapo tunasema sasa kusudi la Muumba limetimia kwetu kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo chochote alichokusudia Muumba kwako asubuhi ya leo kinatimia. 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 Umeshasikia sauti hapa, lazima kitimie. Kuna mambo ambayo Muumba alikusudia kwako. Sawa eh? Kwa hiyo lazima ukae uelewe kwamba kuna jambo Muumba alikusudia kwako. Lakini jambo hilo leo umetamkiwa kwamba lazima Muumba atende kitu kikubwa. Kwa hicho kitu kikubwa ulichokusudiwa leo kinatimia kwa damu safi na nyeupe. Heri. Katika mambo ambayo chanzo halisi alikusudia, jambo la kwanza alikusudia kututoa utumwani, mahali ambapo tulikuwa tunaonewa na Mwashuru. Ukienda kusoma Isaya 52 mstari wa 4 na wa 5 imeweka wazi, tulikuwa tuna vilio muda mrefu, tulikuwa tunanyanyaswa, lakini kusudi la Muumba kupitia hii sherehe leo anagonga muhuri. Pamoja juzi ilikuwa ni kilele, lakini leo ni utimilifu, kwa maana kwamba mateso yoyote kwako yanaishia leo kwa damu safi na nyeupe. Utumwa wowote uliokuwa bado uko ndani yako leo umeishia kwa damu safi na nyeupe. Sasa hivi tuko huru kumwabudu chanzo halisi, tuko huru kuzalisha kwa damu safi na nyeupe. Jambo la pili Muumba aliyokusudia kwetu sisi ilikuwa ni lazima aje kusimamisha kilele kimoja cha ibada ili tuitwe waabuduo halisi. Tumeelewana eh? Ndio maana kila mmoja kati yetu anaishia na halisi. Sawa? Heri. Tumbo la utajiri halisi iko, sio jamani? Huduma halisi, udhihirisho halisi, utimilifu halisi, uaminifu halisi, heri, utulivu halisi, shamba zuri halisi, uelewa halisi. Kwa kila kitu ni halisi. Kwa ilikuwa Muumba alikusudia kuja kutupata halisi. Hata wewe ni halisi. Heri. Kwa hiyo tumeitwa kanisa halisi. Ni zaidi ya Yohana 4:23 aliposema saa inakuja nayo sasa ipo, waabuduo halisi. Kwa waabuduo halisi wamepatikana sasa.
Kwa hiyo kusudi la Muumba limetimia leo, na ndio maana chanzo cha sauti ametuambia kila tunachohitaji asubuhi ya leo tunapokea. Heri bii yake Muumba hachangii utukufu na yeyote. Ilikuwa lazima aje kupata ibada ambayo ni halisi. Heri aabudiwe yeye peke yake. Kasome zaidi ya Isaya 42 mstari wa 8. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Utakuta pale kwamba Muumba hachangii utukufu wake na yoyote, anaabudiwa yeye peke yake. Kwa ibada za mizimu leo zinaishia hapa. Ibada za matambiko zinaishia hapo. Ibada za sanamu zinaishia hapo. Heri yeyote iliyofanyika ibada kinyume leo inaishia hapa kwa damu safi na nyeupe. Kwa kuwa kilele cha ibada kimepatikana, na kilele cha ibada kipo kanisa halisi la Muumba peke yake. Kwa hiyo mahali ambapo Muumba amepachagua katika kabila zote apaweke uhalisia wake ni mahali hapa. Heri. Kwa hiyo yupo chanzo halisi ambaye amewajumuisha wote wa Kristo, Waislamu, dini zote. Amepata waabuduo halisi. Na ndio maana kanisa halisi sio dini wala sio dhehebu, kwa sababu Muumba chanzo cha mema na mazuri sio dini wala sio dhehebu. Heri. Nilikutana na Muislamu mmoja nikamuuliza majira ile Mungu akija atafika wapi? Akasema atashuka kwetu sisi Waislamu. Nikamuuliza na Mkristo akasema atashuka kwetu sisi Wakristo. Lakini nikamwambia kwa nini? Hoja walizotoa bado zilikuwa hazijashiba. Heri. Kila mmoja nikamwambia kwamba Muumba hana dini, Muumba ana upendo uliopitiliza, na Muumba anakaa kwenye moyo ulionyenyekea na kutubu. Heri. Wote niliowaelekeza walifurahi na mpaka mashehe walikuja kanisani. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Walikuja kujifunza zaidi. Kwa hiyo Muumba hana dini. Sawa eh? Muumba hana dini. Yeye ana upendo uliopitiliza, ana utawala wa amani, ana ibada ni uzalishaji kwa haki kabisa. Ukifanya hayo yote wewe unamwabudu Muumba, lakini kilele chake lazima uwe na utajirisho halisi. Ndio umesimama asubuhi ya leo kwa damu safi na nyeupe. Jambo la tatu, alikuja ili atimize hija moja halisi kwa wote ambao iko Tanzania. Heri. Na matangazo yake tumeshaanza juzi, na mpaka sasa tunaenda hija tunakaribia mara 10, sio jamani? Na tukiwa na mkusanyiko wa dini zote, madhehebu yote, mataifa yote, mabara yote, kwa kusudi la Muumba ndio hilo. Sasa kwa kuwa kila kitu kimeanza kwa uhalisia na tumeleta malimbuko, kwa ilikuwa lazima Muumba leo athibitishe hilo, na chanzo cha sauti aje agongee muhuri baada ya leo, na ndio maana tunaye mahali hapa kwa damu safi na nyeupe. Jambo la nne, amerejesha sasa ibada ni uzalishaji. Kwa ibada sio kulia tena, ibada sio kuinua macho juu kuangalia msaada utatoka wapi, bali ibada ni uzalishaji wa haki. Heri, heri. Ukishazalisha kwa haki, unaleta mahali hapa habari njema. Tumeelewana? Unaleta matunda ya shukrani, unaleta matunda ya aina zote. Utaenda kusoma zaidi ya Mwanzo 2:8 mpaka 15. Heri. Na jambo la tano, Muumba amekuja rasmi kuturejeshea zaidi ya Wakorintho wa kwanza 15 25 24 25. Amekuja kurejesha ufalme wake, amekuja kurejesha mamlaka yake, Amekuja kurejesha utawala wake, amekuja kurejesha na nguvu zake. Na tumeambiwa sharti amiliki yeye. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Kwa hiyo sherehe hii ni ya kukumbukwa mno, ni lango la kukumbukwa mno. Hujatoa nauli yako bure kuja mahali hapa, hujapoteza muda wako bure kuja mahali hapa, bali umepata kitu kikubwa zaidi kuliko hata ungekaa miaka 10 bila kuja hapa. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Kwa kitu ulichopata leo lazima tuweke kumbukizi miaka yote kwa damu safi na nyeupe. Na Muumba anatimilizia kwa kusema kwamba kilichomfanya Muumba wa yote vyote na yote afaulu, amekuja na msamaha wa bure. Zaidi ya Isaya 43:25 anasema ametusamehe bure kwa ajili yake yeye mwenyewe, na wala hatakumbuka tena dhambi zako. Kwa hiyo asubuhi ya leo anza kwa uhalisia na Muumba, ukielewa wazi umesamehewa, na wewe kubali msamaha bure, kubali sauti ya Muumba. Leo chochote ulichohukumiwa na mizimu na wachawi, waganga, washirikina kimefutika kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo ni sherehe ya kukumbukwa mno ambayo inatakiwa ifanyike kila mwaka majira kama hii. Kwa hiyo kila mwaka lango la 18 Tamuzi moja majira halisi hadi 28 Tamuzi, iandike hiyo. Majira moja halisi itakuwa ni ibada hiyo ya malimbuko ya moyo ya Muumba, na inatakiwa ifanyike kwa viwango vya juu zaidi. Malango hayo yakumbukwe umilele wote na hayatasahaulika na yeyote, na yanaingia kwenye moyo wa yeyote. Ndiyo zawadi ambayo asubuhi ya leo baba yetu ametuletea. Heri heri, tusimame tumshukuru Muumba. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Basi kila mmoja apaze sauti amshukuru Muumba, amwambie na kushukuru kwa zawadi mzuri ambaye majira zote haikuwahi kutokea. Majira moja halisi tumefanikiwa kupata hiyo zawadi. Paza sauti, mwambie chanzo halisi na kushukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakuinua na kutukuza na kupa wingi wa sifa, heshima na utukufu ni zako, chanzo cha mema na mazuri. Tunakuinua Muumba wetu, tunakutukuza Muumba wetu, tunakupa sifa, heshima na utukufu ni zako, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushangilia. Hakika tumeona mema na mazuri kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Heri. Wakati mtekeza sauti utulivu anajiandaa kuja kuinua shukrani, tulete matunda tuliyoandaa leo.
Sifa zimerudi kwako, chanzo halisi. Hizi sifa zimebaki kwako, kwako Muumba. Hizi sifa zimerudi kwako, chanzo cha mema umilele, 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 umilele.
Kiwa na chanzo halisi, namtukuza Muumba kupata kibali tena kusimama mahali hapa mbele ya chanzo cha sauti, mama halisi na mnara mmoja halisi, na we uzao mzuri unayependwa kupitiliza. Hujapiga makofi ya furaha. Mbona kama hamna furaha hivi? Leo ni ibada ya ajabu ambayo haijawahi kuwepo wakati mwingine wowote. Hata wewe ukutarajia. Ulikuwa unafahamu? Ni waraka tu umesoma leo, ukahudhuria na leo umevuka. Nilikwambia Baba Halisi alitufundisha mahali chanzo halisi alipofika na chanzo cha sauti, na wewe, familia yako, uzao wako, uzalishaji wako, wote tumefika hapo kwa uheri wa Muumba mwenyewe. Kwa hiyo uwe na furaha. Na sasa unaenda kumiliki makampuni makubwa. Wale matajiri ambao Baba Halisi alikuwa akiwasema muda mrefu, Muumba aliyowakusudia tokea chanzo, ndio wewe hapo. Ndio wewe hapo. Ndio wewe hapo. Ndio unaenda kumiliki makampuni makubwa, mashamba makubwa, viwanda vikubwa. Sawa? Ni sawa sio sawa? Hebu shukuru basi kwa ajili ya ibada hii nzuri ili tupate sherehe hiyo, maana naona iko tayari kabisa. Shukuru chanzo cha mema na mazuri kwa damu safi na nyeupe, na kushukuru mno na kutukuza na kuinua kwa ajili ya sherehe ya ajabu ambayo haijawahi kuwepo tena. Sherehe hii ambayo Muumba ni kilele cha ibada ambayo ni ya kukuletea matunda ya limbuko la moyo, mahali ambapo lile kanisa na yule uzao na yule mtekeleza sauti aliyekusudiwa ndani ya majira moja halisi, tayari hiyo sherehe imesimama na ni sasa ni majira ya kumiliki mambo makubwa ndani ya Baba Halisi, Mama Halisi, huduma, udhihirisho, utimilifu na uaminifu, na ndani ya kanisa na uzao halisi kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru mno, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya haya mazuri ya kwamba lango la leo litakumbukwa umilele wote, kuanzia lango la 18 mpaka lango la 28 mwezi wa Tamuzi. Ni lango la kukumbukwa ndani ya kanisa halisi, ni lango la kukumbukwa umilele wote, na watoto na wote watakao kuwepo ndani ya kanisa majira zote, majira moja halisi kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru mno, chanzo cha mema na mazuri, tunakushangilia kwa makofi na vigelegele, maana unastahili wewe kwa damu safi nyeupe. Tuseme chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri yote, mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunakushukuru mno, chanzo cha mema na mazuri kwa ajili ya baba yetu, Baba Halisi, ambaye ni chanzo cha sauti na ni muumba mwenyewe ndani yake, ndani yetu tukiwa na kiti cha enzi na sisi wenyewe tukiwa sasa kwa malimbuko haya ya moyo tumeinuliwa, tumevushwa utumwa wa kila aina, utumwa wa mateso, utumwa wa umaskini na ufukara, utumwa wa akili na ufahamu, na sasa tumetoka kila mahali pa utumwa wa aina yoyote, sisi wenyewe na familia tulizobarikiwa na maisha yetu yote umilele wote. Tunakushukuru mno kwa kuwa hata jamii na taifa hili limetoka kwenye utumwa wa kila namna. Bara la nuru, uumbaji na uhalisia wote umetoka kwenye utumwa wote uliowahi kuwepo kuanzia mwanzo yule wa kwanza alipoingia utumwani. Wote tumetolewa kwenye utumwa huo wa mateso ya kila aina kwa damu safi na nyeupe. Tunainua lango hili la ajabu la mwezi wa Tamuzi, lango la utimilifu wa malango 28. Tunasimamisha mamlaka hiyo ya kwamba kama ambavyo umetamka kwa kinywa cha chanzo cha sauti ya kwamba ibada hii kila mmoja muumba ameandaliwa, amemwandalia kupokea mambo makubwa. Hata mimi nimepokea yale ambayo nilikuwa sijawahi kuyapokea, na kwa sababu hiyo tunasimamisha ibada hii na sherehe hii umilele wote ndani ya uumbaji na uhalisia wote kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe.
Ya kwamba lango la 18 hadi 28 ndani ya utimilifu wa mwezi wa Tamuz, mwezi wa ufahamu wa Muumba juu ya nchi, ndani ya moyo wa kila aliyekusudiwa. Sherehe hii inasimama mbele ya uumbaji na uhalisia wote, ya kwamba mahali palipokusudiwa na Muumba zaidi ya Kumbukumbu 12:5 ni mahali hapa, ya kwamba hapa ndo mahali tunaleta malimbuko, tunaleta matunda yote yaliyokusudiwa. Tutafurahia Muumba kuanzia sasa hivi, tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha, tutakuwa na upendo uliopitiliza kila mmoja kati ya mwenzake na kanisa na jamii na taifa. Sasa tumekuwa moyo mmoja kwa uhalisia, na sasa tunaendelea kuzalisha hata taifa. Maendeleo makubwa yanaanza kuonekana dhahiri kila eneo, na hata uongozi wa taifa hili ni Muumba mwenyewe kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru mno kwa ajili ya malimbuko haya na matunda yote tuliyokuletea Muumba. Tunapokea baraka kwa uhalisia ya kwamba sasa tunaingia ndani ya lango la leo kuanzia saa 12 timilifu kuingia lango la leo, lango la 28, mwezi wa ajabu, mwezi wa Tamuz, lango la ajabu la kustareheshwa. Tunainua malango na masaa 12 ya lango la leo kuingia na kutoka, kuingia ndani ya mwezi wa Abu, mwezi ambao ni wa 9, mwezi ambao kila nilichotamkiwa kwa kinywa cha chanzo cha sauti lazima nipokee kwa uhalisia kabisa, kwa damu safi na nyeupe. Tunasimamisha majeshi haya ambayo tumetoka nayo kuanzia lango la kwanza mpaka malango 28. Tunaingia ndani ya mwezi Abu na tunainua lango la kwanza la limbuko na malango 28 ya mwezi wa Abu ni kukutana na uhalisia wa mema tu na mazuri kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Tunainua sherehe hii na lile kusudi la moyo wa Muumba ndani ya chanzo cha sauti lidhibitike kwa kila mmoja anayeshiriki na familia yake yote inashiriki kwa damu safi na nyeupe. Tunasimamisha sasa hivi agano ile na utajirisho huu na ibada hii na sherehe hii inasimama umilele wote kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa sasa unapata ibada kwa uhalisia na waabuduo halisi wamesimama kwa uhalisia, na sasa vilio hakuna tena, maombolezo, huzuni na kuugua hakuna, bali sasa ibada kwa uhalisia imesimama kwa mamlaka ya damu safi kabisa nyeupe imekuwa. Heri uliyebarikiwa na chanzo halisi. Chanzo cha sauti ametuandalia sherehe pale mbele sana. Inabidi sasa tushiriki hiyo sherehe.
Sifa zimerudi kwako, chanzo halisi.
Hizi sifa zimebaki kwako, kwako Muumba. Hizi sifa zimerudi kwako, chanzo cha mema umilele, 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 umilele.
Ah, umilele, umilele, yeah. Umilele, yeah. Umilele, umilele. Yani tunakusifu, tunakuimbia, hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni kila kitu, umilele, umilele, umilele. Ah.
Chanzo halisi anapendezwa na moyo wa sifa na shukurani. Yeah. No maana twamusifu zao wake, tunamrudishia sifa na utukufu peke yake. Yeah. Chanzo halisi, sifa ni zako wewe, sifa ni zako Baba, sifa ni zako wewe, chanzo halisi. Sifa ni zako wewe, sifa ni zako Baba, sifa ni zako, chanzo halisi.
Oh, katika sifa utukufu unashuka, katika sifa kuna baraka naziona, katika sifa na magonjwa nimepona, katika sifa mimi ni mshindi. Ah, umilele, oh, umilele, ah, umilele, ah, umilele, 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 umilele. Tunakuimbia, tunakusifu wewe, hakuna mwingine zaidi yako Baba. Nakupa ibada na matunda yako wewe. Umenibariki kwa moyo wako safi, niko salama, ninakusifu wewe umilele. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Ah, yeah, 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 yeah. Ah.
Sema wewe ni muumba, wewe ni muumba, wewe ni muumba, haufananishi. Sema wewe Ay, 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 ay.
Wewe ni Muumba, wewe ni Muumba,
Haufananishi. Aya, tuende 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 wote. Awe. Tuende wote, tuende wote, tuende wote.
Sema haufananishwi. Sema haufananishwi. Sema haufananishwi. Haufananishwi na kitu chochote chanzo halisi. Haulinganishwi na jambo lolote chanzo halisi. Haufananishwi na kitu chochote chanzo halisi. Sema tena haufananishwi. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe chanzo halisi. Tute. Zigidigi. Break it down, break it down, break it down, break it down. Ah. Hebu geukia jirani yako kidogo. Ah.
Ehe.
Geukia jirani yako. Ah. Ah. Mgeukie jirani yako kidogo. Ah ah. Twende. Shike mkono jirani yako kwa upendo uliopitiliza. Shike mkono jirani yako kwa upendo uliopitiliza. Shike mkono jirani yako kwa upendo uliopitiliza. Ah ah.
Naliyopitiliza.
Cheza na jirani yako. Cheza na jirani yako.
Cheza.
Cheza na jirani yako.
Cheza.
Cheza kwa chanzo halisi.
Cheza.
Cheza na jirani yako.
Cheza.
Cheza na jirani yako.
Cheza.
Hebu dance kidogo, dance kidogo. Ah, ah, ah.
Eh.
Hey!
Wewe. Tuende namna hiyo wote. Ehe. Ah. Usijibane. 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 Kwa chanzo halisi. Kwa chanzo halisi. Kwa chanzo halisi. Kwa chanzo halisi. Aya, chia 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 chia. Ehe, namna hii. Say haufananishwi. Haufananishwi. Sema
Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Basi tunaendelea kushiriki, tuendelee kushiriki. Namtukuza Muumba kwa kibali cha kumuinua chanzo cha sauti, kwa kuwa leo kanisa limeanza kwa uhalisia, limezaliwa kwa uhalisia, limetoka kwenye mzunguko wa miaka 3.5 na mzunguko wa miaka 10, ule mtego umefutwa. Kwa hiyo leo tumtoe chanzo halisi kwenye mitego ya aina yoyote mingine, kwa kuwa tumeanza kwa uhalisia. Shukuru, sema chanzo halisi cha mema na mazuri, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakutukuza kwa kibali ulichotupatia kumuinua chanzo cha sauti kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru Muumba kwa kuwa chanzo cha sauti ametutoa kwenye utumwa, chanzo cha sauti ametutoa kwenye magereza ya kila aina, ametutoa majira zote saba, ametuvusha korongo la giza, ulimwengu wa roho, ametuvusha bonde la uvuli wa mauti, hata msitu ametuvusha. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri. Ni wakati wa kanisa kumtoa miba ya kila aina ambao ilimchoma, kumtoa kila aina ya magamba ya risasi, visasi vya ushindi. Leo tunamvua kwa damu safi na nyeupe, tunamuondoa Baba halisi lile vazi lote walilomvisha la majira saba, kila aina ya kamba ya mauti ambayo walikuwa wanamfunga, leo tunamvua kuanzia sasa kwa damu safi na nyeupe. Ngojeo, tamanio la dunia na ulimwengu ya kwamba iko lango au siku wataweza Muumba kupitia sherehe hii ambaye Muumba umeinua kiapo ya kwamba itainuliwa umilele wote. Tunamuinua chanzo cha sauti umilele wote, hatakaa akutane na mabaya. Hata ile sumaku ya majira saba iliyokuwa inamvuta leo haitamvuta tena kwa damu safi na nyeupe. Tunakuinua chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa kanisa liko hai, chanzo cha sauti yuko hai, hata tumbo la utajiri liko hai, hata huduma ya uhai iko hai, udhihirisho wa uhai, utimilifu wa uhai na uaminifu wa uhai, wote wako hai kwa damu safi na nyeupe. Uzao halisi wako hai, watekeleza sauti halisi wako hai. Muumba tunakushukuru, hata ufahamu uliotoka Tanzania kwenda mataifa mengine upo hai. Library ya Baba halisi iko hai kwa damu safi na nyeupe. Tunakuinua kwa kuwa hata bustani halisi na shamba halisi, hija moja halisi, vyote viko hai asubuhi ya leo kwa damu safi na nyeupe. Tunakuinua kwa kuwa kanisa halitaguswa na chochote na yoyote, kwa sababu Baba halisi ameshinda, hatafikiwa tena na mabaya ya aina yoyote. Kwa utukufu wako kwa damu safi na nyeupe tunakushukuru kwa kuwa tunamketisha chanzo cha sauti kwenye kiti cha taifa Baba, kiti cha bara la nuru, kiti cha chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Kwa damu safi na nyeupe imekuwa hiyo. Baba halisi ameketi hapo, hakuna kitakachomsumbua, hakuna mbu wala kunguni wala chochote kitakachomsumbua kwa damu safi na nyeupe. Ameshinda, ametushindia, na wewe umeshinda kwa damu safi na nyeupe.